Yes, mtazamaji wa SFTV, wanasema mgagana upwa hali wali mkavu. Ndio hicho ambacho tumekutana nacho hapa Magomeni Mikumi katika tawi la Mpira Pesa. Mara baada ya kuzungumza na mwenyekiti Bwana Shabani, punde kidogo tu pasi milioni huyu hapa huyu. Tuko naye hapa kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea ndani ya Simba Sports Club. Bwana pasi milioni. Sasa hivi nahisi pasi zinaenda kwa bilioni. Mambo vipi mzee wangu?
Bana, fresh fire moto hali yote kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nikiwa na afya njema kama unavyoona niko fire kwa kweli, namshukuru sana Mungu wangu. Mambo ndo kama hivyo, mambo yanazidi kutaradadi kwa kweli. Nafarijika na enjoy na fly sana sana sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru mwekezaji wetu Tajiri Kijana Mo. Nashukuru uongozi wote kwa ujumla kwa hichi ambacho wanachokifanya. Kwa kweli nikiwa kama mwanachama wa Simba Sports pamoja na shabiki wa Simba Sports, ni jambo la faraja kwangu, na furahi sana na enjoy sana kwa kweli. Nimefurahi mno, nimefurahi mno. Nimefurahi sana sana sana, na sio mimi, naona wengi tu ambao wako nje ya Dar es Salaam, wale wa mikoani, hata ambako kwa tunaenda kama Arusha, kina Hussein Majapa, kina Sale Majapa, kina Lama Wali, unaona kabisa kila dakika wanakupigia simu wao, hiyo wana Arusha. Yani unaona kabisa kuna kitu ambacho Simba viongozi wetu walichokifanya ni kikubwa mno. Tangu tumepata uhuru Simba hatujawahi kusajili usajili kama huu, ni usajili mkubwa wa kishindo kakaangu.
Ndio, bwana naona yani kwa wana Simba sura kama zimepata nuru na nguo kidogo zimeanza kubanabana hivi.
Ndio maana yake, na ndio maana wengi tulikuwa tunalitarajia hili, na ndio maana tulikuwa tunasema kama mimi mzee wa mipasi milioni siku zote nilikuwa nalia na wachezaji, nasema wachezaji wangu mimi wanacheza chini ya kiwango. Kumbe nafikiri viongozi hilo waliliona kwamba spidi za wachezaji zilikuwa ndogo. Nafikiri shughuli shamba tana na mvua na umri na jinsi ilivyo, unajua ukishafikia umri fulani kidogo mwili nao unakataa. Kwa hiyo walishaligundua na wana Simba wanafurahi kama nilivyokuambia wana Arusha. Narudia tena kusema Sale Majapa yeye tayari yuko Germany. Amekwenda Germany kwa furaha. Uwezo ukamini target yake nusu finali na finali aione Europe kwa ajili ya fly hapa. Vinginevyo naye angebakia hapa hapa, lakini usajili uliofanyika wa kishindo wana Simba wana fly huko Zanzibar, ndio usiseme tena kina Jabu Hamisi Engineer. Yaani wana Simba wote wana furaha ya ajabu, furaha ya kufa mtu. Ndio kama unavyoona dakika mbili hazipiti engineer.
Jabu Hamisi huyo.
Aika dakika mbili watu wanakupigia simu, aika dakika mbili watu wanakupigia simu. Kwa hiyo ndio hivyo kakangu. Kwa hiyo wana Simba wote wako kwenye furaha, wana fly mno. Na hii namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kilio chetu wana Simba amekisikia. Target ya wana Simba ilikuwa lazima twende katika mfumo wa kisasa wenye timu wenye quality ya juu, na mpira sasa hivi unacheza sana na watoto wadogo wenye kukimbiza. Kwa kweli kama mimi nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana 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 kakaangu.
Bana, wanasema kwamba kijiji hakikosi wazee. Huoni usajili wa vijana wadogo hawa mbeleni huko wanaweza kuigharimu Simba?
Hapana, kila unaangalia kila nafasi kuna nafasi zake. Wapo wachezaji pale wamekaa Simba muda mrefu, kama ukiangalia Zimbo yuko muda mrefu ndani ya Simba Sports miaka mingi, naenda karibu wa 7 wa 8 ndani ya Simba Sports. Wakati tunamtoa Kagera kule tulikuwa watani ndio bado anachukua ndoo kipindi kile. Baada ya kuona kikosi chetu namba 3 tunapata tabu, ndipo tuko na kocha wetu alikuwa jina kidogo limenitoka, yule mfupi mfupi wa kutoka Serbia yule. Pamoja ali Sogolani Kopnovic, jina lake kidogo limenitoka yule. Ambaye yeye nakumbuka kuna mechi moja nani aliingia dakika hiyo akaja akamtoa.
Bana, wanasema kijiji hakikosi wazee, na wewe kikosi chako kimeanza kuwatoa wale ambao wanasadikika kwamba umri ulishakwenda. Hii haiwezi kuiathiri Simba kuelekea msimu ujao?
Hapana, hapana. Simba mara nyingi wa wachezaji wetu tulikuwa nao wengi wana bahati ya kuelewa na kujitambua. Hata ukiangalia wapo baadhi ya wachezaji umri bado nao unaruhusu, sio kwamba labda amechoka kivile. Kama ukiangalia Mzamili Yasin Selembe naye atawapokea wageni vizuri kama unavyoona. Yuko Mohamed Hussein Tshabalala beki la Afcon, ukimwangalia naye atawapokea vizuri, kwa sababu kama ukimwangalia Shabalala Simba kuanzia leo, kipindi kile watani wanachukua kombe, baadaye tukaanza kuchukua sisi, tulimchukua yeye akitokea Kagera tukiwa na kocha Logalus. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri Shabalala, na wapo Wakongo ambao wale watawakuta. Kwa hiyo mengine ni kazi ya walimu na viongozi wetu wanaelewa tuwe na wachezaji wa staili gani na tunakwenda kwenye mfumo wa aina gani, kwa sababu mpira sasa hivi umebadilika na wote tunaona mpira sasa hivi unacheza sana sana na vijana wenye umri mdogo, na watu wanakimbiza mwanzo mwisho, na usajili wote tumeona.
Ukiuangalia usajili wa kisasa zaidi umeenda kwenye sehemu husika, na hata ukiangalia wale wote viungo wetu, unajua kiungo ambaye mimi nishabatika kuona kiungo sio mpaka acheze rafu. Kiungo mwenye kujua mpira mara nyingi huwa yeye ndo akuchezewa rafu, sio yeye acheze rafu. Watu tupata bahati kuona viungo miaka mingi, tumeona kama hata ukiangalia kina Hussein Masha uchezaji wao, kina Ramazan Leni, wao walikuwa wacheze rafu, bali wao ndio walikuwa wanachezewaga rafu hiyo miaka zamani. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni nimefarijika, nimefurahi. Haiwezekani hiki kiungo mechi tatu tayari ana kadi moja mbili, baada ya mechi zingine anakuwa chezi kwa vile ana kadi tatu za njano. Kwa hiyo linalo wamefanya kulizingatia kwamba wawe na wachezaji ambao kadi za njano kwao ni mwiko, yaani ile rangi ya njano kwao ni mwiko. Ndio usajili uliofanyika. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wa aina yote. Hawa wachezaji wanaosema wenye umri mdogo ni wageni, kwamba kijiji hakikosi wazee, ndio wapo. Yuko Mohamed Hussein, yuko Muzamini Yasin Selembe. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wa aina yote kakaangu.
Kwa hiyo sasa hivi tutarajie viungo watakatifu na sio viungo katili pale ndani ya kikosi cha Simba.
Ndio maana yake ni yani wao kazi yao ni kugombana na mpira tu, sio kugombana na binadamu. Sasa ile naye ilishatukosti sana, kwa hiyo tushatoka huko tumekuja kisasa zaidi. Na hata kama wewe sasa hivi unaangalia Euro unaona viungo wachezi rafu, watu mpira unachezwa kwa kweli. Yani mchezaji mzuri lazima wewe ndio ucheze rafu, sio eti ukacheze rafu. Wewe unapopata, wewe kazi yako ni kucheza mpira, sio kucheza mili ya watu. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana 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 kwa wale wanaomuelewa Fabrice Luamba Ngoma, nafikiri wanalielewa jinsi uchezaji wake unamuona. Sasa waamuzi wengi wanashindwa kuelewa, yule miguu yake unajua imekuwa kama mirefu fulani, kwa hiyo akienda hivi yeye anautaka ule mpira. Sasa wachezaji wetu hapa wengi sana sana tuliokuwa nao wengi hapa Tanzania wengi wafupi wafupi. Sasa wakitia mguu wao wanakuwa tayari washatia mwili. Sasa na waamuzi wanashindwa kuelewa kwamba huyu kweli target yake ni kufuata ule mpira au kufuata mwili wa binadamu. Wengi wanakuwa hawaelewi, lakini kwa wale wanaojua hasa kwenye mashindano ya kimataifa unaona anakosa kadi ya aina yoyote kwa jinsi marefu wale wenye uelewa kuelewa kwamba huyu anafuata mpira afuate mchezaji. Kakaangu wewe.
Yes. Bwana Pasi Milioni, sajili ulizofanya ni kubwa na nyingi kweli kweli, kama ambavyo tunazungumza sasa hivi in terms of ubora na mambo mengine. Tatu bora yako kwenye hizi sajili ambazo klabu yako imezifanya unazoamini zinakwenda kufanya vizuri zaidi ya matarajio ya wanasimba ni zipi kwa upande wako?
Mi wote kwa wote, mi wote waliosajiliwa wote. Kwa hiyo hata siwezi nikasema huyu yuko zaidi ya mwenzake, huyu zaidi ya mwenzake. Yaani wale wote waliosajiliwa
Kubashiri kupo lakini
pamoja na kupo, lakini mimi nikiwa kama Tomaso, lakini nikiangalia safari nimekamatika. Viongozi wangu kwa kweli nawapongeza sana, wamefanya usajili mkubwa sana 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 sana. Yaani imefikia hatua sasa hivi usajili tuliokuwa nao wana Simba, hata ile hamu ya kula chakula unakuwa una, yani ukifikiria tu usajili unajiona kama tayari ushashiba. Usajili mmoja mkubwa sana, usajili wa kisasa. Kwa kweli mimi mzee wa mipasi milioni nafarijika na furahi mno, nimefurahi mno. Cha kuwapa sina viongozi wangu, kwa kweli nimefarijika sana sana sana, isipokuwa tu angalizo tu kwa sisi mashabiki na wanachama wa Simba Sports. Mwekezaji na viongozi wetu wamefanya usajili mmoja mkubwa sana sana sana. Kazi yetu sisi iliyobakia sasa hapa ni dua na sala, dua na sala, kuwalinda wachezaji wetu kwa maombi. Hicho ndo kitu cha umuhimu sana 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 sana. Tuwalinde wachezaji wetu kwa maombi. Hicho ndo ombi langu mimi kwa mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu wa Simba Sports. Hilo ndo ombi letu. Mwekezaji wetu kashamaliza kila kitu. Na ombi langu mimi lingine kwa mwekezaji wetu, kama Mungu atamjalia, basi uwanja wetu ule wa Bunju wa Mo Arena, at least mazoezi timu yetu iende ikacheze pale kwenye uwanja wetu. Uwezo wa kutengeneza Mo ule uwanja wa Mo Arena nao kwa kipindi cha mwezi mzima, jinsi ulivyo ule uwanja, mimi na imani kabisa Mo anaweza. Tulianza ile fence ndogo ndogo, yeye anaweza akamalizia kwenye mechi zetu sisi, labda Simba na JKT, sijui Simba na nani, tukacheze pale uwanja wa nyumbani kwetu, kuliko tunakwenda kuna wakati tunahangaika hangaika na viwanja vya watu.
nyanyasika.
Inakuwa ni haipendezi sana. Mimi ombi langu tu kwa mwekezaji wetu Mo Dewji, tajiri kijana, ana uwezo kwa siku 5 au wiki 2, wiki 3 kujenga uwanja. Kwa hiyo ule uwanja wetu wa Bunju ndio uwanja wetu wa mazoezi, pamoja na mechi zile nyingine nyingine za ligi kama Simba na team zingine tukacheze nao pale, Simba na Azam kama mechi yetu sisi ndio wenyeji, twende Bunju sisi. Ndio hicho tu ombi langu. Si wengine wana Simba, dua tuna sala tukakaanga.
Bwana Pasi Milioni, mimi nikushukuru sana.
Pamoja pamoja wana Simba zangu wa sehemu mbalimbali, hasa wale rafiki zetu wa Mwanza, wakina Mlisho Transporter na wengine wote wale wakamanga feri, wao sana sana dua tunasalani, wale wa mikoani kote, dua ndo kila kitu. Na imani kabisa kwa nguvu zake Mungu tutafika mbali pasi na shaka na yote. Kaka zetu wa Oman, Said Sefu, wale Waarabu wenye Simba yao, unajua asili ya Simba Waarabu wa Oman, asili ya Simba Waarabu wa Oman wale ndio wanaijua vizuri Simba Sports, wale kina Luwei wale miaka ile unaposikia Simba sisi ndio wa kwanza kuvaa viatu, kuvaa jezi, wale Waarabu wa Oman wakina Luwei. Kwa hiyo wapo wengine ambao wapo kule wakina Said Sefu na wengine wengine wapo Oman, hao ndio wenye asili ya Simba. Kwa hiyo nachowaambia wao, kazi yao kubwa ni kutia ubani. Usajili mkubwa sana umefanyika, usajili wa kisasa. Dua letu Mwenyezi Mungu amelisikia mno. Tuna wachezaji wanaotamani mpira, wanaotaka mpira. Mambo mengi sisi hatuna, haya mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu tukakaangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, tusizarau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.